Jumla ya maafa ya Shakahola jioni ya leo imefikia watu 360 baada ya maiti zingine 10 kufukuliwa hii leo, huku idadi yaliyookolewa ikifikia 95. Hayo yamejiri wakati waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alipoonyeshea kidole cha lawama maafisa wa usalama waliohudumu katika kaunti ya Kilifi wakati wa mhubiri anayekumbwa na utata Paul Mackenzie alipokuwa akiendeleza mafunzo yake potovu na kutekeleza maafa. Kindiki amesema maafa ya Shakahola yangeweza kuzuiwa iwapo taasisi za usalama, idara ya mahakama, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na msajili wa mashirika wangetekeleza majukumu yao ipasavyo. Kindiki alikuwa akizungumza wakati alipofika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayochunguza maafa ya Shakahola.
There was a report at Langobaya Police Station in 2020. It has never been acted until today. And this report was particularly about the activities in Shakahola Forest, meaning if the kind of effort which had been done previously could have been done on this particular report, maybe the Shakahola massacre could have been prevented or at least mitigated. There are many things that the police should have done differently. There are many things that the NIS should have done differently. There are many things that the ODPP should have done differently. And there are many things that the judiciary should have done differently. Every officer of whatever agency who has a role in this through action or inaction, conduct or misconduct, will be brought to justice without exception. And we are not going to look for junior people to hold accountable. We will hold everyone accountable, whether they will be serving in office at that time or they will have left office. We as government has nothing to hide. We as government will not protect any person. If anybody ought to have done something, they didn't do it, we'll expose them, we will disown them, we'll make them accountable, including myself.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya waziri Profesa Kithure Kindiki kutoka Wizara ya Usalama hapo akipeana kauli yake kuhusiana na maafa yanayoendelea kushuhudiwa katika shamba lile la Shakahola kule ambapo kufikia leo miili zaidi iliweza kufukuliwa miili 10 na kufikisha idadi kamili ambao ya watu ambao wamethibitishwa kufariki kuwa 360. Ndio taarifa ambayo inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha. Mimi naitwa Ali Manzu. Taarifa zaidi zitakujia kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Hadi wakati huo, endelea kuburudika na vipindi vyetu. Kwa heri kwa sasa.